Mwali amekaa amesukuti. Mwali huko ndani yupo au mwali yuko humu ndani kitambo, brigedia jenerali huku ndani yupo eh. Nimekwambia kwenye message kila sehemu kamblokia WhatsApp, si message za kawaida kablock, yani kaeka mapattern, huwezi kuingia kwenye call log kaacha. Sisi tunatumia fursa yoyote. Nimekwambia kuna hisia iko hapa, ikikusemesha naomba usikilize vizuri, iko hapa hapa, ikikusemesha mwali hey, ai, ai, usi yewi hapo hapo, chukua action. Mama wanakula yeye na yule bwana wanakula na watoto wanakula pale pale, kaingia simu, wanaongea kwa kodi. Mama akashika simu yake namna hii pap, akaangalia saa 3 na dakika 40. Shabash! Akamaliza kuongea yule bwana akakata simu, hakufuta ile call log. Baadaye sisi sasa wakulungwa tukaingia kazini, simu iliyopigwa saa 3 na dakika 40 ndo tuna shida nayo. Nye, nimekwambia hivi, akili yako iwe mbele mara tatu, kwa sababu mume wako anaweza akaongea hapo na simu 10, zote 10, moja ukapata mashaka nayo, ndo hiyo hiyo mwali, hiyo hiyo, nenda nayo, ishi nayo hiyo. Ni bora uifuatilie ukute sio, kuliko uachane nayo kuja kutenda baadaye. Mwali, nimesema vita vya ndoa unapiganaga mwenyewe, hakuna anayekusaidia. Ndoa ni ya watu hawa wawili, sisi wengine mashahidi. Saa 3 na dakika 40 ngoma ilipigwa mapema na ikaongea kama dakika 5, na zilikuwa kodi tu. Sisi kodi tunaweza kufungua, labda nitangaze tu leo, tangazo maalumu, hakuna kodi inamshinda mwanamke eh. Labda yule ambaye hajaamua kutumia akili. Mimi ukiongea kwa kodi ndio unanifungua kabisa, bora uongee mazima. Mwali akatulia, yule bwana akamaliza kula, wakalala vizuri. Dada aonyeshi saini yoyote. Nimekwambia rule number one, do not panic. Yaani ujifanye kama hujaona chochote wakati akili inafanya kazi namna ya kumtoa mtu. Nimekwambia kwako siji, kwangu nisikuone mwali wangu. Ah, usionekane kwangu, usije ukaroga kuonekana kwangu. Hey. Ehe, wakaingia kulala mwali. Kuingia kulala sasa tukashika tambo. Tambo na kwamba tumefungiwa kwenye WhatsApp, tumefungiwa message za kawaida. Ukiingia paka weke namba za siri. Tumeingia kwenye call log hivi, ile namba iliyopigwa saa 3 na dakika 40 imepigwa ndani ya siku hiyo mara 19. Mnafanya biashara gani mwali? Human trafficking. Mara 19. Mimi mke wako nimeongea mara 4, mama yako mzazi hujaongea naye karibia wiki 2, mara 19 wewe kwema. Mpaka hapo kuna wanawake wengine wanakuwaga hawajajua haya hajamsevu we 19 times unaongea na mtu we, nani huyo boss nani? Pale pale mwali akili kafanya kazi, hii namba naishi nayo, naishi nayo mwali, mimi naishi nayo we, naishi nayo mwali, hajaonyesha saini yoyote. Nimekwambia rule number one, do not panic. Ukipanic unaharibu kila kitu. Yaani ukipanic umeshatepeta mwali, tena wewe ufai kwenye mashindano haya, tena wewe utufai. Mwali akapiga kimya, akakumbatia vitoto vyake kalala. Namba tuko nayo tunatamba nayo. Namna ya kuingia kwenye tambo tu verify mambo yetu ndo shida. Mama akatafuta karatasi yake nyeupe namna hii, kila siku anaandika kinamba papa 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 papa, ikatimia. We si yeye kujitegemea mwali, FBI tupo kazini mwali. Interrogators jamani, tunakuwa tuna haraka, yaani likikukuta jambo papa una react pressure, umelia, ushavimba, kuisha habari. Tulia jamani, nimekwambia sema na roho yako. Naingia kazini ndugu yangu, punguza kujishaua moyo, punguzaga kujishaua. Huyu mume ni wa kwangu, moyo punguza kujishaua, mimi vita naviweza. Unaanza na kupaniki, unalia, unafumwa, anakusimanga, unajililisha bure, unalia bila sababu, utoto mwingi, anazidi kukandamiza. Wakati ungetulia hapo ndugu yangu, kiulaini ungepata mwezi wako, ila sasa wali wakukurupuka huku na huku, tukapata namba za siri, tukaingia kwenye tambo mwali hey.
Shoga yetu anampa baba mjengo tuition ya kutuacha. Tuition oe, tumepata mwalimu wa tuition shoga yangu huyo. Mwache tu taratibu, yaani ataondoka tu mwenyewe. We nisikilize mimi, ataondoka tu mwenyewe. Usipo, yani ukimuignore, yani ukimuignore ataondoka. Sisi wanawake hatupendi kuignoriwa, yaani hatupendi kabisa. Mi nakwambia mwenyewe si mwanamke, yaani usiponionyesha mapenzi natoka nje kutafuta mapenzi, alafu bado tutakapomkamata yuko na mwanamume mwingine, alafu ndo utamwacha hapo hapo. Mwanaume anaitikia huyu hawezi, mke wangu mi namjua hawezi. Kwa nini unamwita mke wako? Kwa nini unamwita mke wako? Kwa nini? Dada anatuma voice note, "Baby, mi sielewi maisha yetu yatakuwaje, yaani sielewi hatima yetu, sielewi inakuwaje, naomba unihakikishie, nihakikishie kabisa kama vyote ulivyoniahidi utanifanyia, maana sikuelewi sasa hivi hatima yetu ni nini baada ya hapa. Mi mwenzako sijazaliwa kuwa mchepuko." Hapo kwa mcheke. Mi mwenzako sijazaliwa kuwa mchepuko, mi nimekuwa tu mchepuko kwa sababu yako, sijawahi kufikiria kabisa, sijawahi. Na sio kama ataka uachane na mke wako, mi tu nipe uhakika, nipe assurance, give me assurance, nipe assurance, nipe assurance, nipate sehemu ya kukaa. Sasa si umaskini huo, omba omba huo. Nipe sehemu tu ya kukaa, utamwacha tu taratibu. Yaani wewe ukimuignore tu mwana, sisi hatupendi mtu akutuignore, hatupendi kabisa. Kwa kama uko serious niambie. Oh, leo nimerudi, hajaongea na mimi. Naye mwacha usiongee naye, usimbembeleze. Utaona kesho mwenyewe anajiongelesha huyo. Dada anaongea na mbaba mjengo tuition. Yeah. Free tuition. Mkinuna jamani, tunasemewa huko. Leo kanuna, leo kacheka. Na waambieni jamani, inawezekana hata NIDA zetu wanazo. Yaani ukisahau namba ya NIDA, tafuta mchepuko wa mume wako muulize, samahani shogangu, kwani NIDA yangu hivi ngapi? Unaona atakutajia namba zote, sijui 14, zile sijui 16, zote anataja. Tulivyoamka wanajua, kama unanukaga mdomo mwali wanajua, kama tena ndo huku pana wanajua. Ndio maana nimesema kuweni wasafi jamani, huko nje tunavyotembea barabarani tuko watupu, wali hamsikii, hamsikii, hamuelewi. Safisheni vyumba hivyo, hamsikii. Wengine wanapigaga hadi picha vyumbani kwetu wanatuma kwa michepuko. Jamani, hamuelewi. Kuweni wasafi, msimpe mtu sababu ya kukusema usikii. Mwali alivyoona ile swali, ndugu yangu akaona muda mimi kuingia kazini umefika. Jamani, mwali wangu we, mwali wangu hajantia aibu, mwali nena natamba naye. Mwali akazima tambo akalala pale kwake, godoro lake, mume wake, watoto wake, sebule yake, nyumba nzima yake. Anakwambia mwali, asubuhi niliamka mpana kiasi gani, bwana anafundishwa kuniacha mie asubuhi labda akuolewa na mahali mule ndani. Nimekwambia mwanamke mwenzako asikutoe nyumbani kwako, ni aibu, fedhea. Ondoka kwa kupigwa, ondoka kwa vitu vingine, lakini sio mtoto wa mtu ametoka huko, ndugu yake amekosa mvivu wa kuchagua mtu wake, mvivu wa kuchagua mtu, mvivu wa kutafuta mahusiano yake akayatengeneza, anakuja kwako. Nimekwambia kama ni rahisi, kila mtu angekuwa na mwembe wake nyumbani. Sio rahisi kama unavyodhani. Usije ukaribu maisha ya mtu kwa sababu ya shida shida zako tu, kwa sababu ya njaa njaa zako tu. Mm-mm. Tafuta chako ili uwe na uchungu nacho. Mwali wetu akaingia kazini mziki na mwendo, akaniambia vipi, mimi mume wangu ni muoga by nature, ni muoga wa aibu, kwa sababu kwao ni watu wa dini sana, yaani wazazi wake wanaheshimika kwenye hizo nyumba za ibada, wazazi wanaheshimika vibaya, e mwenyewe ni mcha Mungu mzuri tu. Kaambia ehe. Akaniambia huyu nikimchezesha kwata sana nitamharibu huyu, ataisha atakonda, kwa sababu hapendi mikiki. Hey. Mwasikia anavyotumia akili humu ndani, mna akili jamani. Hey. Akaniambia vipi, nikajifanya niko busy na simu vibaya. Anaudigi saa 12 saa 1 akiingia, mi natoka na simu nje naongea, akinifuata nje naingia ndani naongea na hewa, sema hewa, upepo, anaongea na oxygen.